Ngoma ya kipekee ambayo imeweza kuburudisha vyema katika shule ya sekondari Buna wilayani Korogwe wakati wa uzinduzi wa mradi wa mageuzi ya usawa wa kijinsia katika elimu unaofadhiliwa na serikali ya Canada kupitia idara ya uhusiano wa kimataifa, ambapo uzinduzi huo umeweza kuhudhuriwa na viongozi akiwemo mwakilishi wa balozi wa Canada nchini Tanzania Bi Carol, mkuu wa wilaya ya Korogwe, mkurugenzi wa taasisi ya Haki Elimu, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe, wakuu wa idara na taasisi mbalimbali za mkoa na wilaya. Tupate mengi zaidi kutoka katika shule ya Buna wilayani Korogwe, yale ambayo yameweza kujiri katika siku ya leo.
Kama alivyogusia mkurugenzi wa Haki Elimu, yapo maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa zaidi na hasa kwa kupata ushirikiano na wadau wote wa elimu ikiwemo wananchi, sekta binafsi, asasi za kiraia kama nyinyi na wadau wa maendeleo. Kwa muktadha huu, mradi huu sio tu utakuwa kwa manufaa kwa mkoa wetu wa Tanga bali na taifa kwa ujumla kwa kusaidia kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa wasichana na wavulana. Mwelekeo huu wa ushirikiano na ushirikishwaji ndio umekuwa mwelekeo wa serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, kwa niaba ya mkoa wa Tanga na mamlaka zitakazonufaika moja kwa moja na mradi huu, tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano ili kufanikisha utekelezaji na upatikanaji wa matokeo yaliyokusudiwa. Nitumie fursa hii pia kutoa maagizo kwa watendaji wa ngazi ya halmashauri na shule katika maeneo ambayo mradi utajengwa, utajenga miundombinu na kutoa vifaa vya kujifunzia na kufundishia na kuvitunza kwa wivu mkubwa. Lakini pia ni muhimu kwa wananchi na halmashauri kuelewa mradi na kuendelea kufuatilia na kutoa ushirikiano katika maeneo mnayopaswa. Kama alivyozungumza mwakilishi wa balozi hapa kwamba kupata fedha ni jambo lingine, lakini ushirikiano wa kuthamini fedha zinazokuja katika kutekeleza mradi huu ndio jambo kubwa zaidi ili kuwe na uendelevu. Kwa hilo sisi tunalipokea kwa niaba yangu kama mkuu wa wilaya, lakini kwa niaba ya mkuu wa mkoa, sisi wote tukashirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba ajenda hii inatekelezwa kwa ukamilifu. Kwa wale mtakaopata mafunzo, ni wajibu wetu kuitumia elimu hiyo kuleta mabadiliko tarajiwa, ikiwa ni pamoja na kuambukiza wengine ambao watabahatika kuwa sehemu ya utekelezaji wa mradi huu. Nitafurahi kusikia mafunzo na mbinu zilizopatikana mnazipeleka pia katika shule ambazo hazipo kwenye mradi ili kutanua wigo wa mradi.
Shirika hili la maendeleo la Canada ambalo linajulikana kama Global Affairs Canada limefadhili miradi mbalimbali ya katika sekta ya elimu katika wilaya 22 za Tanzania bara na kufikia shule 127. Katika ufadhili huu, katika kipindi cha miaka 10, Haki Elimu imetekeleza miradi mbalimbali yenye thamani ya dola za Canada milioni 6.7, sawa na takriban shilingi za Kitanzania bilioni 11.9. Naomba tuwapigie makofi sana. Na miradi hii imenufaisha zaidi ya watoto 85,000 ambao asilimia 64 ya watoto hao ni wa kiume na asilimia 35.7 ni watoto wa kike. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini miongoni mwa mambo ambayo miradi hii imenufaisha walengwa hasa wasichana ni pamoja na kupunguza kwa kiasi kikubwa mdondoko wa watoto wa kike shuleni. Tunajua kwamba huko nyuma Na hali sasa hali haijaa kwa nzuri kabisa tukasema tumefikia malengo, lakini tumeona kwamba kuna changamoto ambazo zimekuwa zikisababisha watoto wa kike kuacha shule njiani, ikiwemo umbali shuleni, ikiwemo matatizo mengine hasa ya miundombinu ambayo mengine sio rafiki sana kwa watoto wa kike, hasa wakiwa katika vipindi vile vya wale ambao wamepevuka. Sasa kwa miradi hii tumeweza kupunguza mdondoko wa watoto wa kike na kuongeza pia kiwango chao cha taaluma ikiwemo ufaulu wa watoto wa kike. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa Canada kwa kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika kuboresha elimu, lakini pia hususan elimu ya mtoto wa kike.
Halmashauri ya wilaya ya Korogwe ina kata 29, vijiji 118, vitongoji 610, na halmashauri ina ukubwa wa kilomita za mraba 3756. Na shule za sekondari tulizokuwa nazo ni shule 31. Wenzetu wa Buna Sekondari wamepata hiyo bahati. Shule za msingi tunazo 141 ambazo pia ni shule nyingi sana katika wilaya yetu, lakini tunashukuru sana watumishi wetu wa halmashauri wanafanya kazi nzuri, naomba tuwapongeze sana. Tunaendelea kushirikiana nao wote bila matatizo, na halmashauri pia inakwenda vizuri. Kwa miaka yote minne halmashauri imepata hati safi, ni jambo kubwa. Na kwenye mapato ya halmashauri kwa maana outsource collection mpaka sasa hivi tuna 104%. Kwa hiyo kuna haja ya kujipongeza sana kwamba kazi inaendeshwa vizuri na haijiendeshi yenyewe isipokuwa inaendeshwa.